Nikwambie kitu. Unajua
Kitu gani? Nini?
Sogea.
Kiukweli mama, mimi sijaafiki kabisa. Huyo mwanaume mliomchagua mimi simtaki.
Huu maskini unaotoa nje unauleta ndani ndio unayemtaka. Sasa mimi nasemaje? Simtaki. Yaani simtaki. Mwanaume ni huyu niliokuchagulia. Umkubali utaolewa, umkatae utaolewa. Hicho ndo ninachokueleza mimi.
Mama jamani, mimi nimeshasema sitaki. Ninayemtaka ni huyu ambaye nimemleta nyumbani.
Jackie, kama mimi ndo mama yako, sitoi kauli mara mbili. Nishasema huyu mwanaume nilomchagua mimi ndo atakaye kuoa, lakini sio hii takataka yako ulotoa huko dampo unaniletea ndani mimi. Asubuhi kukicha mtamkia kwangu, siko tayari kwa hilo.
Sawa, nipe muda kufikiria iko kitu ambacho unaniambia, lakini kiukweli sidhani kama nitakubaliana na wewe.
Mama, kuna nini? Mbona nipo ndani nasikia mizozano wewe na dada?
Wewe kelele haya kuhusu, rudi ndani huko kalale. Mazungumzo ya watu wazima yanakuhusu nini? Mmeona eh? Msinipande kichwani.
Oh, kaka.
Mambo vipi?
Ah, fresh, nipe ripoti.
Ah, ripoti fresh niambie.
Da, samahani bwana kwa kukuchelewesha kidogo.
Haina shida.
Da, kuna sehemu nilipitia mara moja.
Haina shida, usijali ndugu yangu.
Vipi bwana Nungunungu?
Ah, fresh.
Nipe ripoti.
Tupo.
Mambo yanaenda au sio?
Mm.
Da, samahani sana bwana, nimekuchelewesha ndugu yangu.
Karibu sana, karibu sana.
Shakaribia.
Naam, naam.
Dada. Samahani kidogo. Mambo Mzima kabisa.
Mzima.
Ah, naomba maji ya lita 1.
Ya moto ya baridi?
Ya baridi.
Haya, sawa.
Haya. Za masiku.
Ah, salama tunakusikia.
Vipi maendeleo?
Poa.
Kama kawaida au sio?
Mm.
Nyumbani vipi sister anaendelea?
Wanaendelea vizuri tu.
Mm.
Mlete maneno, nimesikia wito nikaamua niitike.
Ndugu yangu unajua mimi na wewe unajua tumetoka mbali sana.
Mm. Mm.
Si unajua?
Yeah, sawa sawa.
Mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Mm.
Afu isitoshe siwezi kuacha kukuunga mkono kwa kila hatua unaofikia.
Sawa sawa.
Mm. Hiyo hapana. Hiyo rudisha wewe. Tumia nyingine.
Sawa.
Karibu.
Asante sana.
Mhm.
Sasa ndugu yangu, nimekuita hapa kwa sababu ya jambo moja.
Mm.
Sijajua wewe umefikia wapi mpaka sasa hivi, kwa wazazi umeenda au?
Kiukweli kabisa upande wa mama yake nimeonana naye.
Mm.
Kwa nilienda pale kwao.
Sawa sawa.
Japokuwa ilikuwa kiuniuni sababu mwanamke mwenyewe anajua mwanamke akipenda.
Mm.
Bwana njoo nyumbani, mama tu anataka kuone, nikamwambia subiri watu. Ah, mama tu anataka kuone.
Mm, sawa.
Sasa na yeye ni rafiki wa mama.
Mm, kweli.
Nimekwenda, lakini kiukweli mapokeo ya mama yake haikuonyesha kunipenda. Nikimwangalia, mimi mtu mzima. Mapokeo ya mama yake haipo pamoja na mimi.
Mm. Kuna tatizo lolote?
Sijajua kwa sababu nafikiri tulianza kwenye elimu pale na maisha yangu, nikamwona mama kidogo kama amebadilika baada ya kusikia elimu yangu na maisha yangu kidogo kama amebadilika. Lakini badala ya pale Jackie nilizungumza naye akaniambia mapenzi ya kwangu mimi mama hawezi kuyaingilia. Kwa hiyo Kila kitu kitakuwa sawa, nimwamini yeye.
Yani kweli kabisa.
Sasa sijajua umeona nini mpaka wanasema maneno hayo.
Ah.
Kabla yote unaona wale wanabishana wale.
Mm. Mm.
Wanabishana kwa kitu cha kijinga sana na pale pale wale watapigana.
katika ubishani wao ule.
Ah, ndugu yangu bwana Nungunungu, vitu kama vile kwa eneo kama hili ni vitu vya kawaida.
Kweli, maana muda mwingi walikuwa wanabishana pale.
Eh.
Okay.
Sasa wewe tuende kwenye point ambayo imenileta hapa ndugu yangu, ambayo imetukutanisha mimi na wewe. Nimekuja hapa kwa sababu ya lile swala la bibie yule Jackie.
Sawa sawa.
Kiukweli hatua uliofikia ni mzuri, alafu upo kwenye machaguo mazuri sana.
Sawa sawa.
Sawa, ni msichana mzuri, ana sifa zote, ila sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanichanganya kichwani mwangu.
Sawa sawa. Eh.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanichanganya kichwani mwangu kuhusiana na yule bibie.
Sawa sawa.
Kiukweli yule bibie sio hadhi yako. Yule upo juu, wewe upo chini. Wewe ni ndugu yangu. Tuongee kwenye uhalisia. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Future maisha yako mimi naijua. Wewe maisha yako ni ya chini, alafu yule maisha yake ni ya juu. Kwa ushauri tu ndugu yangu, mimi naona yule mwanamke achana naye, akufai.
Iko ndo kitu ambacho ulichonitia hapo.
Yeah. Ila kama kibaya utanisamehe. Kama wazo langu ni baya utanisamehe ndugu yangu. Huo ni ushauri tu ambao kitu ambacho mimi nimekiona. Huo ndio ushauri wangu wa mwisho kwako kama ndugu yangu.
Jackie, kikweli tangu niwe na wewe sasa najiona mwanaume wa kweli. Na enjoy sana.
Hata mimi pia na enjoy kuwa na mwanaume kama wewe. Nafikiri tulichelewa tu kuanza mahusiano.
Hapana. Kuna wakati nikikaa peke yangu najiuliza kitu. Kuna kitu gani hapa kipo? Nikija nikatafakari gundua, ah, kumbe ndo Jackie hayupo. Siwezi kukaa bila wewe.
Kuhusu hilo usijali. Mimi na wewe tutakaa sana tu. Mimi nafikiri tulichelewa tu kuanza mahusiano.
Jackie, hatukuchelewa, kila kitu kina sababu. Unajua Mungu huwa anapanga kila kitu. Huenda Mungu ana sababu zake za msingi na huu ndo muda sahihi.
Yaani kweli.
Natamani
Nini?
Uitwe mama, mimi niitwe baba.
Hilo ni jambo la heri sana. Na limeisha.
Nikwambie kitu. Unajua
Kitu gani? Nini?
Sogea. Sasa kuna watu wanazungumza vitu vingi sana lakini mimi sijali. Oh, nakaa kwa mwanamke huenda pale kapangiwa na mwanaume, lakini mimi nakuamini wewe. Siamini maneno yao.
Kiukweli kuhusu hilo wala hata usiwaze, kwa sababu soon tu nitakutafutia kazi ya kufanya.
Asante, asante, asante. Nikisi basi hapa nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana.
Hapana, nataka nikisi hapa.
Haya. Haya.
Mm.
Asante, asogea na wewe. Ah. Shika. Mm. Ah, leo natamani nikae nawe siku nzima usiende popote, yaani tukitoka hapa tukajifungie ndani.
Wala usijali. As you wish, chochote unachokitaka.
Usiniache chonde, si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza. Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika Mapenzi nanogesha shallah, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah, yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi?
Astaghfirullah.
Unacheka nini?
Nacheka na mambo yako. Sile fulani ni kati tatizo nini? Eh, uko unasemaje?
Mpango wetu uko vile vile.
Mpango gani?
Unajisaulisha.
Upi?
Leo unalala chini, mimi nalala juu.
Sasa. Yaani sasa bado umeling'ang'ania tu hilo jambo.
Ndio.
Sawa, tumekubaliana. Naweza kukaza, kwanza siwezi. Kaza.
Haya, sawa. Tutaona.
Haya, tutaona. Ah, sawa. Sawa, haina shida. Na usingizi unajua?
Sasa unajilazimisha nini? Si ukalale?
Ah. Usingizi mrefu leo. Takwenda lakini da, se. Kwa hiyo ule mpango vipi kuhusu kesho?
Mpango gani?
Pesa.
Pesa tena?
Mm.
Tutaongea kesho.
Unajua kwa nini? Mdogo wangu mimi ananisubiria mimi. Ananisikilizia mimi nikishanifanyia mwamala mimi nimrekebishie afanye ule mpango nilokuambia. Sasa hadi sasa hivi cha kumjibu sina sasa.
Tutaongea kesho bana.
Kwani tuongee kesho kwa tunaweza tukaongea sasa hivi.
Basi sawa.
Sawa vipi? Napata?
Si ndio nitakugaia.
Maneno si ndio hayo bwana. Haya poa.
Kwa hiyo uendi kulala?
Ah, nakuja tangulia, nataka ndo nimtumie message hapa. Nimwambie kwamba uhakika.
Ah, sawa.
Sawa. Sema sawa, sema basi sawa.
Haya, sawa.
Ndio.
Mimi naenda bwana.
Ah, rudi.
Unajisaulisha.
Ah, nimesahau.
Haya, ndio nishakukumbusha.
Ah. Mimi siwezi kulala bila kukumbatia. Siwezi kulala bila kukumbatia.
Nilijua hilo muda mrefu tu, lakini hata mimi siwezi kulala hivyo.
Nilijua hilo.
Oh. Geuka basi.
Tena sitaki hata mazoe. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Mwambieni bado nipo single, sina mtu tena. Nipate ajali ama mvunje shingo, asije kulalama, sio wake tena.
Mixing ya Java.
New.